Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na siri nzito za mti wa kivumbasi. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mti wa muinula. Mti wa kivumbasi ni mti unayependwa sana na majini na vile vile wachawi wanaupenda sana kwa ajili ya kufanya kazi zao mbalimbali kwa ajili ya kulogea watu. Lakini mimi leo nitauelezea mti wa kivumbasi kwa ajili ya kutatua shida mbalimbali. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa kivumbasi kwa yule mtu anayesumbuka na matatizo ya mafua au yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kichwa kuuma kila wakati. Chukua majani ya mti wa kivumbasi, yapikiche hayo majani kisha jinusishe katika pua yako. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukifanya huu mwendelezo kutwa mara tatu, utakuwa ni mwenye kupona kichwa kuuma na vile vile utakuwa ni mwenye kupona maradhi yako ya mafua. Haya ni maajabu na miujiza na siri nzito za mti wa kivumbasi. Mti wa kivumbasi kwa yule mtu ambaye biashara yake imekuwa ni yenye mikosi, ni yenye mabalaa, unafungua biashara wateja wanakuwa hakuna. Chukua majani ya mti wa kivumbasi, fika mpaka katika biashara yako. Baada ya hapo, loweka yale majani ya kivumbasi kwa nia, kisha pigia deki. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biashara yako itakuwa ni yenye riski na vile vile wateja watakuwa ni wenye kupatikana. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 7. Hakika utaenda kuvunja ile mikosi na mabalaa katika biashara yako. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi, ukiyachukua hayo majani ukayatwanga ukapata unga wake, changanya pamoja na alititi, fanya fusho la kujifukiza. Utatoa nguo zote, utajifukiza kwa manuizo, jinsi ambavyo wewe unahitaji kuondosha mikosi pamoja na mabalaa. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukitiania vile ambavyo unahitaji wewe, basi kama ulikuwa na uchawi katika mwili wako utakuwa ni wenye kutoweka, na kama ulikuwa na nuksi na vile vile unasumbuka na mashetani wachafu, na maanisha majini wabaya, majini wakorofi, watakuwa ni wenye kukimbia. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Na vile vile majani ya mti wa kivumbasi ukiyatwanga ukapata unga wake, ukachanganya na majani ya mti wa mvumanyuki pamoja na maua yake, ukayatwanga vile vile ukapata dawa ya unga, ukatumia kukoga na kuweka katika mafuta, basi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaisafisha nyota yako ambayo imechafuliwa na watu wabaya, na maanisha nyota yako iliyochafuliwa na uchawi, nyota yako ambayo imefungwa na mashetani, upate riziki. Kila unachokuwa unakifanya kinakuwa hakina mafanikio. Ukifanya hiki kinavurugika, ukipata mchumba, uchumba wako unavurugika, ukihitaji kuoa vile vile mambo yanavurugika, na hata ukiolewa basi ni nuksi na mabalaa, riziki hakuna katika nyumba yako. Chukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na majani ya mvumanyuki na maua yake, yatwange kwa pamoja. Tumia kukoga kwa nia kwamba unasafisha nyota yako na unahitaji ukaonekane kwa matajiri wa jinsia ya kike na kiume. Kogea. Vile vile mchanganyiko wa majani ya kivumbasi pamoja na maua ya mvumanyuki na majani yake, tumia kutwanga upate ule unga, weka katika mafuta yako, jipake kwa nia. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukifanya kutwa mara tatu na umwendelezo ukaufanya kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Allah basi riski zako zitafunguka na nyota yako itafunguka, utakuwa ni mtu mwenye kukubalika sana. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu anahitaji kuipandisha nyota, nyota yake ing'ae, akaonekane kwa matajiri wa jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Wale matajiri wamsikilize na watekeleze kile ambacho unachokihitaji wewe. Kama ni kupandishwa cheo, upandishwe cheo. Kama ni kuongezwa mshahara, uongezwe mshahara. Kama ni kuipandisha nyota, Nyota yako ing'ae, uwe ni mtu mwenye kusikilizwa na kuheshimika sana kila kona ya dunia ukipita. Chukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake, tuanga yote kwa pamoja. Baada ya hapo, gawa mafungu mawili, kisha nenda mpaka baharini. Ukifika baharini, chukua maji ya bahari yale yenye kutoka, kisha chukua na mchanga wa bahari, rudi mpaka nyumbani kwako. Kisha kuwa umerudi nyumbani kwako, chukua ule unga wa majani ya kivumbasi pamoja na mzizi wake, tia katika yale maji ya bahari, lile fungu moja ambalo uliligawa. Baada ya hapo, mwagia perfume ya Binti El Sudan, mwagia na perfume ya miski nyeupe. Baada ya hapo, changanya na mafuta ya kitunguu saumu. Kisha unapokuwa unahitaji kwenda kukoga, utakuwa unamimina yale maji yako ya bahari yenye mchanganyiko wa vitu vyako, unamimina kidogo, unakuwa unakoga kabla jua kuchomoza. Na muda wa usiku wakati wa kulala vile vile unamimina maji yako kidogo yale ya bahari yenye mchanganyiko wa dawa zako, unachanganya na ndoo yako ya maji, unakoga kwa nia kwamba unapandisha nyota yako. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa wiki moja, hakika utakuwa ni mtu mwenye kukubalika sana na nyota yako itapanda. Baada ya hapo vile vile chukua yale majani ya kivumbasi ambayo uliyatwanga, na maanisha ule unga wake ambao uligawa fungu lake, changanya pamoja na mchanga wa bahari. Kisha vile vile chukua na alititi, changanya. Vile vile chukua vidonge vya karafumaiti, changanya katika ule mchanga wa bahari, tumia kujifukiza katika kitezo chako, na maanisha moto wenye makaa. Utavua nguo zote, utatia nia kwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, naipandisha nyota yangu. Ya Rabbi, nahitaji kuwa juu nikaonekane kwa matajiri wa jinsia ya kike na ya kiume. Utajifukiza kutwa mara tatu kwa nia ukimwomba Mwenyezi Mungu. Hakika kwa uwezo wa Allah utakuwa ni mtu mwenye kukubalika sana. Utapandisha nyota yako, utaheshimika popote utakapopita, na utakuwa ni mtu mwenye riziki nyingi sana. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mwanamke anayesumbuka na chango au tumbo kumuuma au kupata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa au wakati anapokuwa anaingia katika hedhi yake anapata maumivu makali sana. Kachukue mizizi 7 ya miti tofauti tofauti ya mti wa kivumbasi. Rudi mpaka nyumbani kwako, ile mizizi isafishe vizuri, kisha ichemshe, usichanganye na kitu chochote. Ile chai yake unaipata ya mizizi ya mti wa kivumbasi, tumia kunywa kutwa mara tatu kila baada ya masaa 8. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona maradhi yako ya chango na utapona maradhi ya tumbo kuuma chini ya kitovu na yale matatizo ukifanya tendo la ndoa unakuwa unasikia maumivu makali sana. Hata ile shida ambayo ukiwa unaingia katika hedhi, yale maumivu yatakuwa ni yenye kutoweka. Tumia dozi hii kwa muda wa siku 14 kama shida yako ni ya muda mrefu. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona kabisa. Chai ya majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake ukitumia kuchemsha ukawa unakunywa katika maisha yako kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Usichanganye sukari ya aina yoyote. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaenda kuondosha kila aina ya uchawi uliopo tumboni kwako. Utaenda kuondosha kila aina ya maradhi ya kishetani na ya kichawi ambayo yapo katika mwili wako, ambao yanakusababishia unakuwa unasikia maumivu makali ndani ya mwili wako, au unahisi vitu kutembea, au uchawi uliolishwa katika tumbo lako utakuwa ni wenye kwenda kuangamia. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 7. Kama kuna mtu atakuwa alikufanyia uchawi, alikuloga na alikupa maradhi ya kichawi, hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatakuwa ni yenye kuondoka. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu ambaye nyumba yake inakuwa na mauzauza, nyumba watu hawalali, watoto hawalali, wanakuwa wanalia sana. Chukua majani ya mti wa kivumbasi, changanya pamoja na chumvi ya mawe, choma kwa nia katika nyumba yako. Hakika nyumba yako kama ilikuwa inaandamwa na uchawi na kunakuwa kuna mauzauza, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mauzauza atakuwa ni yenye kutoweka. Na vile vile majani ya mti wa kivumbasi ukiyachoma katika nyumba yako, kama nyumba yako inasumbuka na mbu, basi mbu vile vile watakuwa ni wenye kukimbia. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu anayesumbuka na mashetani wachafu, na maanisha anasumbuka na majini wakorofi, majini wabaya, majini wanamfungia riziki, na yule mtu anayesumbuka na uchawi, wale wachawi wamemfunga kiriziki. Chukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake, rudi mpaka nyumbani, fanya fusho kuchemsha, changanya na punje za almiti 30, kisha tumia kujifukiza kwa nia vile ambavyo unahitaji wewe kuondosha mashetani, kuondosha uchawi katika mwili wako. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 7, kutwa mara tatu ujifukize. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa unasumbuka na maradhi ya kichawi ya muda mrefu, na kama ulikuwa unasumbuka na matatizo ya kishetani ya kichawi au na majini wakorofi katika mwili wako, watakuwa ni wenye kukimbia. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Vile vile, nyumba ambayo haina riziki, nyumba ambayo ina mikosi, nyumba ambayo ina mabalaa, chukua mchanganyiko wa maji ambayo uliyachemsha ya mti wa kivumbasi pamoja na almiti, tumia kupiga deki katika nyumba yako. Hakika nyumba yako itakuwa ni yenye riziki. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi ni kinga kubwa sana katika nyumba yako ya kumzuia mchawi asiingie katika nyumba yako, au mtu anayekuja kwa nia mbaya katika nyumba yako, au kuna mgonjwa ndani unamuuguza na watu wabaya wanahitaji kuja kumuongezea maradhi, au wanahitaji ubaya wao wakifika uishie nje, au wachawi wakija wasifanikiwe kuingia ndani na ubaya wao hata kama wataingia ndani, au mchawi unahitaji kumzuia ambaye ni ndugu au ni mke au ni mume au ni mtu wa karibu, unahitaji kumzuia siku hiyo asiende kuanga. Chukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mzizi wake na majani ya mbaazi, changanya kwa pamoja, tuanga, kisha weka katika mlango wako pale unapoweka kapeti la watu wanaposafishia miguu na kuingia ndani. Hakika akija mtu mbaya na ubaya wake katika nyumba yako, hakika ule ubaya utakuwa sio wenye kufanya kazi. Na vile vile akija mchawi kwa muda wa usiku akiingia, hataweza kuingia kama atakuja katika njia zake za mauzauza. Na hata vile vile kama katika nyumba yako kuna mwanga anahitaji kutoka, hakika kila akihitaji kutoka atakuwa hawezi kutoka. Na vile vile kama kuna mtu mbaya anahitaji kuja kumdhuru mgonjwa katika nyumba yako, vile vile hatofanikiwa kuingia. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu anayesumbuka na tatizo la degedege, namaanisha mtoto anayesumbuka na maradhi ya degedege, au yule mtu ambaye alidondoka chooni na amepoteza fahamu. Sawa eh? Chukua majani ya mti wa kivumbasi ambayo yamekauka, au chukua majani ya mti wa kivumbasi yakaushe. Baada ya hapo vile vile chukua na manyoya ya kuku, chukua na manyoya ya mbuzi, kisha koka moto wako wenye makaa, tumia kuchoma. Yule mtu anayesumbuka na maradhi ya degedege, na maanisha mtoto, ajifukize ule mvuke, umpige kwa nia, huku ukimwomba Mwenyezi Mungu. Hakika tatizo la degedege litakuwa ni lenye kukimbia. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 3, kutwa mara 2. Kwa yule mtu vile vile anayesumbuka na maradhi aliyedondoka chooni, aidha ameshindwa kuamka, amepoteza fahamu, fanya umwendelezo wa kumfukiza vile vile. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama alidondoka chooni akapoteza fahamu au ameparalyze, au yule mtu ambaye amepata stroke na maanisha, au tatizo hili latokana na jini mchafu, basi hakika fanya umwendelezo kwa muda wa siku 7, mfukize majani ya mti wa kivumbasi pamoja vile vile na manyoya ya kuku na manyoya ya mbuzi. Fukiza katika moto ule mvuke, umpige akiwa hana nguo zote. Hakika yule jini mchafu atakuwa ni mwenye kukimbia na ule uchawi vile vile utakuwa ni wenye kutoweka. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kisukari, na yule mtu anayesumbuka na maradhi ya presha, na yule mwanamke anayesumbuka na matatizo ya kutokuona hedhi, namaanisha kuona siku zake, na kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya tumbo. Sawa eh? Chukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake. Baada ya hapo, rudi mpaka nyumbani kwako, safisha vizuri, Kisha tumia kuchemsha kama chai. Wakati unachemsha, hakika tumia kunywa kikombe kimoja cha robo asubuhi na wakati wa jioni kikombe cha robo. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 24 kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kisukari au yule mtu anayesumbuka na maradhi ya presha. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya tumbo, fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 3. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kukosa hedhi kwa mwanamke au mwanadada, fanya kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumia kunywa chai yake. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, haya maradhi ambayo nimeyazungumzia yatakuwa ni yenye kutoweka. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake. Kwa yule mtu anayesumbuka na matatizo ya upumuaji, yani pumzi inakuwa inambana, kifua kinakuwa kinamsumbua, anashindwa kupumua. Sawa eh? Chukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake na shina lake kama lilivyo, rudi mpaka nyumbani, safisha. Chukua na ndimu moja, ile ndimu usikate, changanya kwa pamoja, chemsha. Tumia kunywa maji yenye ujazo wa kikombe cha robo kutwa mara 3. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa yule mtu ambaye anasumbuka na tatizo sugu la matatizo ya upumuaji, shida yake itakuwa ni yenye kwisha na atapona kabisa. Majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake. Kwa yule mtu anayesumbuka na tatizo la kuvimba kwa uso au yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kichwa ya mara kwa mara, chukua majani pamoja na mizizi yake, chemsha pamoja, changanya na punje za almiti 10 kwa pamoja, chemsha, yani tengeneza ile nyungu. Kisha baada ya hapo tumia kujifukiza ile nyungu na shuka zito. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa unasumbuka na kichwa kuuma, kichwa kitakuwa ni chenye kuachia. Baada ya kumaliza kujifukiza, kama ulikuwa unasumbuka na uvimbe katika uso wako, tumia kujikanda. Baada ya maji kuwa vuguvugu, tumia kujikanda na kujichua katika sehemu yenye uvimbe wa uso au sehemu katika uvimbe wako. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 7, ule uvimbe utakuwa ni wenye kutoweka. Na kama ulikuwa unasumbuka na maradhi ya kichwa ya mara kwa mara, kichwa kitakuwa ni chenye kupoa na utapona kabisa, na shida ya kichwa itakuwa ni yenye kutoweka. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi, namaanisha mwinula, kwa yule mtu anayesumbuka na matatizo ya homa ya mapafu au yule mtu anayesumbuka na tatizo la typhoid, chukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake, itwange kwa pamoja, iloweke baada ya masaa 24 katika chupa ya lita 1. Tumia kunywa umwendelezo kila siku, fanya ndiyo maji yako ya kunywa kwa muda wa siku 7. Kunywa kutwa mara 3, hiyo lita 1 iwe imeisha. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaenda kupona maradhi ya typhoid. Na vile vile kwa yule mtu anayesumbuka na homa ya mapafu, vile vile tatizo litakuwa ni lenye kutoweka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kama utaona shida kuloweka, basi tumia kuchemsha uwe unakunywa kama nilivyokuelekeza. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, chemsha hayo maji, tumia kama ni maji yako ya kunywa, uwe unakunywa tu mara kwa mara, basi hakika tatizo litakuwa ni lenye kutoweka kwa uwezo wa Allah. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu anayesumbuka na shida ya uchawi mweusi, na kwa yule mtu anayesumbuka na matatizo ya sihiri, na yule mtu anayesumbuka na mapepo machafu, na maanisha mashetani au majini wabaya. Majini hao wamemfungia riziki na uchawi pia umemfungia riziki, aonekani katika kila ufalme. Kila anachokuwa anakifanya athaminiki, iwe kwa bosi, kwa mke, kwa mume, hata kwa watoto wake. Na vile vile amekuwa ni mtu mwenye kudharaulika, na hata akifanya kazi bora sifa zinaenda kwa watu wengine. Sasa kama unahitaji kuangamiza hiyo sihiri na uchawi mweusi, na vile vile unahitaji kuwafukuza mapepo machafu, na maanisha majini wabaya katika mwili wako, chukua majani ya mti wa kivumbasi, fika mpaka nyumbani kwako, twanga upate ule unga au yakaushe. Baada ya hapo, chukua na kitunguu saumu, kitwange kama kilivyo pamoja na maganda yake, kausha.
Baada ya hapo, chukua karafuu maiti punje tatu, twanga upate ule unga. Baada ya hapo, chukua na unga wa alititi, kisha vile vile changanya huo mchanganyiko wote kwa pamoja. Chukua ule unga wa kitunguu swaumu, vile vile chukua na unga wa alititi, vile vile chukua na unga wa karafuu maiti ambao umeutwanga kwa pamoja. Vile vile chukua na majani yako ya kivumbasi yale yaliyokauka au ambao umeyatwanga ule unga wake, changanya kwa pamoja. Tumia kuchoma katika kitezo, kisha jifukize kwa nia. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, mimi nimefanywa sihiri, mimi nimerogwa. Aliniloga mimi simjui, ni mtu wa jinsia ya kike au jinsia ya kiume. Ya Rabbi, mimi nina mashetani wachafu, mimi nina majini wabaya. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo mwenye mamlaka na mwili wangu. Na kuomba ya Rabbi, naenda kuvunja kila aina ya maagano ya mizimu michafu katika mwili wangu. Naenda kuvunja kila aina ya uchawi mweusi na kila aina ya sihiri katika mwili wangu. Kama nimelogwa katika siku ya Jumatatu na jinsia ya kike au ya kiume, nililogewa chooni, baharini, njia panda, makaburini, katika miti mikubwa na midogo, katika visima, katika mito, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, toa kila aina ya uchawi ndani ya mwili wangu, toa kila aina ya mashetani na mapepo machafu ndani ya mwili wangu. Nuia katika siku ya Jumatatu wakati unajifukiza, nuia siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Fanya hayo manuizo pia katika siku ya Jumanne kama ulivyonuia katika siku ya Jumatatu. Fanya manuizo haya pia katika siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili kama ulivyonuia katika siku ya Jumatatu. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakati unanuia unachoma katika kitezo, umejifunika na shuka zito, umevua nguo zote, ule mvuke huo unakupiga. Hakika kama ulikuwa unasumbuka na uchawi mweusi utakuwa ni wenye kutoweka, na kama unasumbuliwa na mapepo machafu yatakuwa ni yenye kutoweka. Aidha yatapanda na yatasema yalitumwa na nani, na vile vile yataaga kwamba hayatobaki tena katika mwili wako. Na kama ulikuwa unasumbuka na majini wakorofi pia watakuwa ni wenye kukimbia, na kama ulikuwa unasumbuka na mizimu mibaya, mizimu ya maagano, vile vile itakuwa ni yenye kukimbia. Fanya umwendelezo kutwa mara tatu. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni salama kabisa, na shida yako itakuwa ni yenye kutoweka. Utakuwa ni mtu mwenye riski, utakuwa ni mtu mwenye kupendwa, utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa katika kila jambo lako. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu ambaye anahitaji kuyapandisha majini yake ambayo hayazungumzi, na maanisha yule mganga ambaye anahitaji majini wao wanapanda kichwani, na unahitaji kuwavuta wale majini wako pamoja na mizimu iwe inazungumza na kukusaidia katika kazi mbalimbali katika kichwa chako. Chukua majani ya mti wa kivumbasi, chukua majani ya mtopetope pori, na vile vile chukua na majani ya mkaratusi. Kisha vile vile yote twanga kwa pamoja upate ule unga wake. Baada hapo chukua na almiti. Baada hapo chukua na karafumaiti vidonge viwili. Chukua na punje za almiti 20. Chukua na perfume ya Binti El Sudan, changanya kwa pamoja, tengeneza nyungu ya kujifukiza kutwa mara tatu. Fanya umwendelezo kwa muda wa wiki moja. Hakika majini yako yatakuwa ni yenye kuongea. Na vile vile unaweza kutumia kwa njia nyingine vile vile kama fusho la kuchoma. Chukua majani ya kivumbasi, chukua majani ya mtopetope pori, chukua na majani ya mkaratusi, vile vile chukua na unga wa altiti, na vile vile chukua na kidonge cha karafumaiti, na maanisha chukua vidonge viwili vyote, twanga upate ule unga wake, tumia kuchoma katika kitezo, jifukize kwa nia kwamba unafungua majini wako na mizimu iweze kuzungumza. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 7 kutwa mara tatu. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu majini yako yatakuwa ni yenye kuzungumza na yale majini machafu yatakuwa ni yenye kukimbia. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu ambaye anahitaji kwenda kuchimba madini au yule mtu ambaye anahitaji kwenda porini asidhurike na mnyama wa aina yoyote, awe nyoka awe mnyama wa aina yoyote ile. Sawa? Fika katika mti wa kivumbasi, piga magoti, tia nia kwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, mimi nahitaji kwenda kuchimba madini, nahitaji nikifika kule niweze kufanikiwa kuyaona madini, au mimi naenda vile vile katika pori.
Nahitaji nikifika nachokifata nikipate kwa usalama na nirudi kwa usalama. Au mimi naenda kuchimba madini, nahitaji nikifika kule balaa lolote lisinifike. Sawa eh? Chukua majani ya mti wa kivumbasi, chukua na mzizi wa kivumbasi. Hata kwa yule mtu vile vile anayesumbuka na kesi, anahitaji akifika watu wamfurahikie, basi chukua majani ya kivumbasi na mzizi wa kivumbasi. Baada ya hapo, changanya na dawa inayoitwa mtwaligana. Chukua ule unga wa mti wa mtwaligana, tia nia kwa Mwenyezi Mungu vile unavyohitaji wewe, funga katika karatasi chako. Kama unaenda porini, nenda. Hakika ulichokusudia kwenda kukitafuta utakipata na hautopata shida ya aina yoyote wala kudhurika. Hata katika madini vile vile utakuwa ni mtu mwenye kuyaona au mwenye kuona mwamba wa madini, na hata ukichimba vile vile hutoweza kudhurika. Hata likitokea tatizo wataumia watu wengine, lakini sio wewe. Na hata ukienda katika kesi, basi utakuwa ni mtu mwenye kusikilizwa, na hata ile kesi yako vile vile utapewa nafasi ya kujieleza, na inaweza ikasogezwa siku mbele, au ukinuia vile utakavyohitaji wewe, basi ndivyo hata kesi yako itakuwa ni yenye kuisha. Majani ya mti wa kivumbasi ni majani ambayo yanamiliki mizimu ya aina yoyote, ya kila aina ya tabaka na kila aina ya makabila na kila aina ya mizimu yote ya hapa duniani. Mizimu ya kizungu, mizimu ya Kiafrika, mizimu ya aina yoyote inamilikiwa na majani ya kivumbasi. Kama unasumbuka na shida ya aina yoyote au kuna mtu ulipotezana naye unahitaji kumpelekea taarifa, fika katika mti wa kivumbasi kabla jua kuchomoza au wakati wa jua kuzama. Nenda na zawadi ya udi, nenda na udi zako nne, uchomeke katika mti wa kivumbasi katika pembe nne, piga magoti, tia nia: Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, kupitia mizimu iliyopo katika mti huu wa kivumbasi au majini waliopo katika mti huu wa kivumbasi au malaika waliopo katika mti huu wa kivumbasi, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, mimi napeleka taarifa zangu kwa fulani au fulani aliyepotea, au napeleka kwa taarifa zangu kwa mtu wangu fulani, nahitaji ujumbe huu umfikie, akilala aote kwamba mimi fulani bin fulani nahitaji kitu fulani. Hakika akilala yule mtu, hata kama ulikuwa haujampigia simu na hauna namba yake, ataoteshwa katika njozi kwamba umemtafuta na kuna taarifa umemfikishia. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mwanamke au mwanadada anayesumbuka na shida ya uzazi, ashiki ujauzito au apati mimba, au akishika mimba inakuwa ni yenye kuporomoka, ni yenye kuharibika. Sawa eh? Chukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na mizizi yake, na maanisha uchukua mti mzima, utwange upate ule unga wake, uweke pembeni. Baada ya mwanamke ukiwa umeingia katika hedhi katika siku zako, unapoanza tu basi na wewe chemsha, tumia kunywa maji yenye ujazo wa kikombe cha robo kila baada ya masaa 8 kutwa mara tatu. Ile hedhi yako itakapokuwa imekatika, kama itatumia siku 3, basi na wewe utaacha kunywa huo mchanganyiko wa maji ya mti wa kivumbasi. Sawa eh? Usichanganye na kitu cha aina yoyote. Tumia kunywa kama unavyokunywa chai katika maji yenye ujazo wa kikombe cha robo. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa ni mtu mwenye kushika ujauzito. Kama huo mwezi utakuwa hujashika ujauzito, basi mwezi unaofuata basi tumia kufanya hivyo. Chukua majani ya kivumbasi, tumia tena kunywa. Kama hautoshika ujauzito, basi tumia tena mwezi unaofuata kunywa. Haitopita miezi 3. Hakika kama homoni zako zilikuwa hazipo sawa, zitakaa sawa. Na kama uteute utakuwa umepotea, hakika ukifanya huu mwendelezo, hali yako ya uteute utakuwa ni wenye kupatikana na homoni zako zitakuwa sawa na utashika ujauzito. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu anahitaji kubatilisha uchawi, yani unahitaji kuondosha sihiri kwa haraka sana, au unahitaji kuvunja maagano ya kichawi au yale manyamanyama ya kichawi ambayo ukiwa unalala unalishwa. Sawa eh? Kama unahitaji kuondosha vitu vibaya na kuua uchawi mwilini kwako au tumboni kwako, chukua majani ya kivumbasi, chukua na majani vile vile ya mbaazi, chemsha, sawa eh? Upate ile juisi yake. Baada ya hapo, chukua makaa 7 ambayo umetoka kupikia jikoni. Kila kaa moja zimia katika yale maji ambayo uliyachemsha ya kivumbasi na ya mbaazi. Kaa moja idumbukize katika yale maji ambayo uliyachemsha ya kivumbasi na mbaazi, ile juisi yake.
Tia nia kwamba unavunja ubaya siku ya Jumatatu. Kila kaa moja livunja ubaya siku ya Jumanne, ubaya siku ya Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, kwamba unavunja kila aina ubaya. Alafu hayo maji yachuje vizuri, atumie kunywa kutwa mara tatu kwa kutumia ujazo wa kikombe cha robo. Hakika ukifanya umwendelezo kwa muda wa siku 3 utakuwa umeubatilisha uchawi. Ule uchawi utakuwa ni wenye kuangamia. Kama ulilishwa vitu vibaya, ulilishwa uchawi mweusi, utakuwa ni wenye kutoweka. Majani ya mti wa kivumbasi. Ukichukua majani ya mti wa kivumbasi pamoja na majani ya mbaazi na majani ya mkunazi, changanya kwa pamoja. Funga na kitambaa cheusi kwa ndani, pia funga na kitambaa chekundu kwa ndani, weka mlangoni kwako kwa nia kwamba nazindika nyumba yangu, sitaki mchawi aingie. Nazindika nyumba yangu, sitaki shetani wa aina yote aingie. Tafuta chupa nyeusi, ifunge tena. Yaani namaanisha ile azma yako idumbukize kwa ndani katika tundu la chupa, funga kisha chimba shimo, fukia. Hakika hakuna mchawi atakayeingia katika nyumba yako kwa ubaya. Hakuna mtu mbaya anaweza akafika katika nyumba yako. Na akilazimisha akiwa amekuja katika shughuli zake za kichawi usiku, atakuwa ni mwenye kunasa. Na hata akilazimisha vile vile kuingia, hakika atachezea makofi kwa watu wasiojulikana. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Mti wa kivumbasi namaanisha mzizi wake. Kwa yule mtu anasumbuka na matatizo ya misuli kuuma, anasumbuka na tatizo la mifupa, sawa? Chukua mizizi ya mti wa kivumbasi, tumia kuchemsha unywe kutwa mara tatu kila baada ya masaa 8. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 20. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona matatizo ya kuuma kwa misuli na vile vile utapona matatizo ya uumaji wa mifupa. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu anayesumbuka na shida ya nguvu za kiume, sawa. Chukua majani ya mti wa kivumbasi. Baada hapo chukua na tunda la komamanga, litwange upate unga wake. Basi changanya unga wa komamanga pamoja na unga wa majani ya kivumbasi. Tumia katika uji, utakuwa unachota kijiko kimoja, unachanganya katika uji wako, utatumia kunywa kutwa mara mbili. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 14. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa na shida ya nguvu za kiume, basi shida yako itakuwa ni yenye kutoweka na utakuwa ni mtu mwenye nguvu na utakuwa mwanaume alshababi. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mtu ambaye ameibiwa nyota yake, imechukuliwa kiuchawi au imechukuliwa katika mazingira ya kishetwani au imechukuliwa na majini wabaya, sawa? Na wewe unahitaji kuirejesha nyota yako, riziki zako zifunguke na kila jambo lako liweze kwenda sawa. Chukua majani ya mti wa kivumbasi. Vile vile chukua na majani ya mti wa lufyambo, na maanisha ushanga wa bibi. Vile vile kachukue na mchanga wa njia panda 7. Kisha vile vile rudi mpaka nyumbani kwako, tuanga kwa pamoja majani ya mti wa lufyambo na majani ya mti wa kivumbasi. Kisha vile vile ile dawa yako ichanganye na maziwa mabichi, ichanganye vizuri kwa pamoja. Ukishakuwa umechanganya vile vile chukua na asali vijiko 7, changanya tena kwa pamoja. Unapokuwa unahitaji kwenda kukoga, sawa? Chota kidogo dawa yako kwa wakati wa asubuhi kabla ya jua kuchomoza, tia nia koga, na muda wa kulala, namaanisha muda wa saa 4 ya usiku, au unaweza kuamka vile vile saa 8 ya usiku ukawa unakoga watu wote wamelala, kwa nia. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu vile unavyohitaji wewe kwamba unakoga, unarudisha kimvuli chako ambacho kimechukuliwa na wachawi, unarudisha nyota yako iliyochukuliwa na washirikina, unarudisha nyota yako na ufalme wako, ili ukifanya jambo lote liwe linakwenda. Koga kwa nia, utachanganya kwenye maji, unakoga. Fanya mwendelezo kwa muda wa siku 7, na hakikisha unapokuwa unatumia hii dawa usishiriki tendo la ndoa. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nyota yako itakuwa ni yenye kurudi ambayo imeibiwa, na vile vile utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana, utakubalika na kusikilizwa popote utakapokwenda, na riziki zako zitakuwa ni zenye kufunguka pamoja na malaika wako wa riziki. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mwanamke ambaye ameolewa asikie hamu ya kufanya tendo la ndoa, yaani yeye amekuwa hajisikii kabisa, sawa? Chukua majani ya mti wa kivumbasi yatwange vizuri, sawa?
Twanga kisha yatwange vizuri, yaloweke katika maji, kisha acha kwa muda masaa 24. Tumia kunawia kule kwa bibi. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwanamke huyu akifanya hivyo atakuwa ni mtu mwenye hamu ya kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, na ile tatizo la kutokuwa na hamu litakuwa ni lenye kutoweka. Haya ni maajabu na miujiza na siri nzito za mti wa kivumbasi. Mti wa kivumbasi kwa yule mtu ambaye amefungika njia zake za kiriziki, amefungwa kiroho, hapati pesa, haonekani, athaminiki. Inawezekana amejitia laana yeye mwenyewe kutokana na matendo yake mabaya. Aidha alimkosea baba yake mzazi au mama yake mzazi pasipo kutarajia, au alimkosea mzazi wake na mzazi wake ameshafariki, au alimkosea mtu ambaye tayari ameshakufa kwa sasa na ana uwezo wa kumwomba msamaha yule mtu amsamehe, au vile vile alimkosea mtu ambaye yuko naye mbali na hata mawasiliano hana nayo, akimtafuta hata katika simu hampati, na anahitaji kumwomba msamaha na taarifa imfikie. Sawa? Au ulikosea mababu zako wa karne na karne, au mabibi zako wa karne na karne, au uliwakosea watu pasipo kutarajia na wale watu haupo nao tena katika mikono yako na unahitaji kwenda kuomba msamaha na taarifa iwafikie. Sawa? Chukua udidua 7, fika katika mti wa kivumbasi, na maanisha mwinula, wakati wa jua kuchomoza au wakati wa jua kuzama. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, kwa nguvu na sifa katika majini uliowaweka katika mti huu wa muinula na malaika mbalimbali wa aina zote za binadamu, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mti huu wa muinula, muinua mambo, nahitaji ya Rabbi nikajue niliyemkosea mimi ni nani, na kuomba ya Rabbi anijie katika njozi nifahamu kwamba nilimkosea nini, na vile vile nije nimtake radhi. Sawa? Baada ya hapo, washa udi zako zile 7, tia nia, chukua majani ya kivumbasi, rudi mpaka nyumbani kwako. Chukua majani mengi tu, weka katika sado, chukua na udi dua tena 7, changanya kwa pamoja, loweka. Ikifika saa 8 ya usiku, tumia kukoga kwa nia kwamba mimi nahitaji nifahamu niliwakosea ni wakina nani, na vile vile nahitaji nivunje maagano ya hawa niliyewakosea. Sawa? Utakoga kwa nia kwamba unavunja maagano na vile vile unaomba msamaha kwa watu ambao uliowakosea. Ukishakuwa umemaliza utalala. Baada ya kulala itakuja njozi, utaletwa njozi kwamba wewe ulimkosea mamako kitu fulani na fulani, au babako au mzazi wako tayari alishakuwa amefariki, au mtu fulani ulishakuwa umemkosea na tayari huna namna tena ya kumfuata, alishakuwa amekufa, au vile vile tayari yupo lakini huna namba yake. Sawa? Utakapokuwa umeletewa njozi, baada ya hapo utarudi tena katika mti wa muinula wakati wa jua kuzama, wakati wa jua kuchomoza. Utaenda tena na udi 7, utapiga magoti, utamwomba Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, mimi nilifungwa kiriziki, nilikuwa sijui kwamba nilimkosea mzazi wangu au baba yangu au rafiki yangu au jirani yangu, na tayari ameshakufa au sasa hivi sina mawasiliano naye. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, kupitia malaika wako wa mti huu, kupitia majini wa mti huu na mizimu ya mti huu, basi naomba ifike ikaniombee msamaha kwa fulani bin fulani. Hakika yule mtu kama alikuwa hai, basi hakika naye ataijiwa na njozi kwamba umemwomba msamaha. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu taarifa zitafika kwa muhusika wako na utaondoka na zile laana ambazo ulikuwa umewakosea watu. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mwanamama ambaye anasumbuka na shida ya kutokupata mtoto, au vile vile yule mwanamke au mwanaume anayesumbuka na tatizo la kukosa choo. Sawa? Chukua majani ya mti wa kivumbasi, chukua majani mengi tu, chukua na mzizi wa mti wa kivumbasi, twanga upate unga wake. Baada ya hapo, chukua na kunde mbichi 7. Ile kunde mbichi chemsha kwa pamoja na majani ya kivumbasi. Kwa yule mwanamke ambaye yupo katika siku zake, sawa, ameanza kuingia katika siku zake, basi tumia kunywa kutwa mara 3 mpaka siku zako zitakapokuwa zimekatika. Kunywa kwa nia kwamba unafungua vifungo vya siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Chukua zile punje za kunde 7, kachukue tena majani ya mti wa kivumbasi, tuanga tena kwa pamoja upate unga.
Utatumia kujifukiza kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ulikuwa na shida kutokushika mimba na kupata mtoto, basi utapata mtoto. Fanya umwendelezo kwa kila mwezi unapokuwa unaingia katika hedhi zako, haitopita miezi 3 utashika ujauzito. Na kama tatizo lako lilikuwa sio kubwa sana, basi kwa ule ule mwezi utashika ujauzito. Na kwa yule mtu anayesumbuka na matatizo ya kupata choo, vile vile tumia majani ya mti wa kivumbasi kama nilivyoelekeza na punje 7 za kunde mbichi. Kama matatizo ya kupata choo yalikuwa yanatokana na uchawi au shetani, basi yatakuwa ni yenye kutoweka. Fanya umwendelezo kwa muda wa siku 7. Haya ni maajabu ya mti wa kivumbasi. Majani ya mti wa kivumbasi kwa yule mwanamke ambaye amefanyiwa uchawi, yani namaanisha mwanamke ambaye ananyonyesha, mtoto anakuwa anakataa kunyonya maziwa, mtoto anakuwa na hali ya kulia sana, na hata mtoto akinyonya anakuwa ni mwenye kutapika na kupata magonjwa. Chukua majani ya mti wa kivumbasi ya pondeponde, tumia kukoga kwa wewe mwanamama au mwanadada, na vilevile safishia maziwa yako mtoto anapokuwa ananyonya. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo tatizo litakuwa ni lenye kutoweka na huo uchawi utakuwa ni wenye kutoweka. Tukutane katika somo la pili linalohusiana na mti wa kivumbasi. Tutakuja kuelezea zaidi na zaidi faida ya mti wa mwinula. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.